Makovu kila sehemu, kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi, kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Kwa hiyo baby, ndio umeamua kabisa unataka uondoke hivi hivi bila kunipatia nilichokuomba?
Siko sawa kwa sasa. So unasema unaenda mara moja, nitakaporudi tutafanya hivyo.
Sasa Steve, utakuwa sawa lini lakini? Hivi kwa nini unapenda kunionea kiasi hicho? Unafahamu fika kwamba ni muda mrefu sana tangu umekuja hapa nyumbani kwangu. Hujanipatia tendo la ndoa. Na mimi ni mwanamke, nakula, nashiba na nina hisia pia. Sasa kila siku unavyonikatalia na kuniambia kwamba yaani hauna mudi sijui na nini, maelezo mengi, unategemea mimi nikamwombe nani? Au niende tu? Ndio nyinyi mnaosababisha mpaka mwanamke akikutana na mwanaume yote tu akimhitaji kimwili anakuwa mwepesi kwa sababu ya shida kama hizi. Mimi nina hamu bwana, naomba unipe, afu utaenda unapotaka kwenda.
Kwani lazima nikulazimishe kunielewa? Si unaweza kanielewa tu hivi hivi. Nini shida? Nimekwambia subiri, nikirudi tutafanya unachokitaka. Why unanilazimisha? Ukoje wewe? Hi?
Si bwana, usiku.
Hebu kuwa mwelewa ninapojaribu kukuelekeza kitu. Nisije nikakufanyia kitu kiasi kwamba kitakufanya siku ya leo uione mbaya. Kitakufanya siku ya leo uione ngumu. Mapenzi ni hisia. Nishakwambia kwa sasa sina mudi. Haijalishi mimi na wewe hatujafanya muda gani. Si mzima. Si nipo. Naondoka kwani?
Umejaa vidonda na makovu kila sehemu.
Hivi huyu kwa nini ananifanyia hivi lakini?
Penda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu.
Ina maana Ni kweli hana hisia kabisa na mimi?
Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi, kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Acha tu niendelee kuwa mvumilivu, na imani ipo siku Mungu atasikia kilio changu na nitaweza kuupokea upendo ule ambao nauhitaji kutoka kwake. Siwezi kuchoka, sitochoka, nitaendelea tu kuvumilia kwa sababu nampenda sana Steve, nampenda sana.
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejaa.
Kuna vitu tu huwa vinafikirisha. Yaani vinafikirisha na vinakufanya.
Steve, wewe umesema leo una jambo lako. Wewe umetuweka hapa muda mrefu. Shida nini?
Kwanza mnisamehe sana jamaa zangu. Nilifilika tu hapa na pale. Lakini bila shaka nahisi ni muda sahihi. Tusiendelee kupoteza muda. Tunaweza tukaondoka.
Poa. Steve. Vipi mwanangu? Wewe umesema kwamba leo ni birthday ya mpenzi wako. Lakini nashangaa tunaondoka hatuna chochote mkononi rafiki yangu. Eh?
Oh, unamaanisha kuhusu zawadi? Sijali, ondoa shaka. Zawadi itapatikana. Naamini uwepo wangu mimi kwake ni zawadi tosha.
Oh. Sasa twendeni.
Nikutoe shaka kwenye hilo.
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi, kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Kwani mimi kwake yeye nilikosea nini? Niambie kosa langu, niweke wazi mapungufu yangu.
Usije kuuliza moyo wangu, kwa sababu nimekupa penzi na nafsi yangu. Nimebeba yote kimya na bado unanitupa mbali. Zaidi ya haya,
Nachotaka unipende, nakomba mbali twende, nifute machozi na maumivu moyoni. Danganye unanipenda, kumbe hunipendi. Nionyeshe true love and not love lies. Nionyeshe true love.
show the true love for me. Nilijenga ndoto ndani ya jina lako, nikavaa subira nikisubiri sauti yako, lakini kila nikikuita unageuka baridi, na mimi nabaki nimeshika moyo uliovunjika.
Sijui kama nitapona au nitabaki nalia tu usiku na asubuhi. Kama upendo ni mchezo, Mbona mimi ndio nashindwa kila leo?
Usije kuuliza.
Vipi baby, kuna nini? Vipi baby, kuna nini?
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi, kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Kwani mimi kwake yeye nilikosea nini? Niambie kosa langu, niweke wazi mapungufu yangu.
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi, kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Kwani mimi kwake yeye nilikosea nini? Niambie kosa langu, niweke wazi mapungufu yangu.
Usije kuuliza moyo wangu, kwa sababu nimekupa penzi na
Sasa kila kitu kiko sawa na kilichobakia hapa ni kusubiri tu aamke, ila vitu vyote viko sawa. Lakini tafadhali naomba apatiwe muda wa kupumzika, msimsumbue.
Sawa daktari, hakuna shida, tumekuelewa.
vidonda na makovu Kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi. Kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Kwani mimi kwake yeye nilikosea nini? Niambie kosa langu, niweke wazi mapungufu yangu.
Hello?
Yes, hello shemeji.
Wewe nani? Steve au?
No, unaongea na Kelvin.
Steve yuko wapi? Mbona simu yake umepokea wewe?
Da, shemeji, kiufupi kuna changamoto kidogo imetokea na mpaka muda huu hapa tunapoongea tuko hospitali. Steve amepata matatizo kidogo.
Shem, hospitali gani?
Tupo hapa Amani.
Amani?
Ndio.
Ah, sawa. Nakuja sasa hivi. Sasa hivi nakuja hapo.
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi. Kisha
Karibu dada.
Asante. Samahani dokta. Kuna mgonjwa wangu nimeambiwa kaletwa hapa hospitalini kwenu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kujua yuko wodi namba ngapi.
Ulipita pale reception?
Ndiyo, nimepita.
Ah, okay. Sasa nadhani itabidi urudi pale reception, alafu watajie jina la mgonjwa wako, alafu watakwambia iko wodi gani, watakuelekeza, sawa?
Ah, sawa dokta.
Ah, karibu tena.
Asante.
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi. Kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Jamani, nini kimemkuta Steve wangu? Mbona yuko hivi?
Shemeji, samahani. Daktari kasema huyu anatakiwa apate muda mrefu sana wa kupumzika. Hatakiwi kufanyiwa bugdha aina yoyote. Kwa hiyo ningeomba umwache kidogo.
Shemeji. Jamani, alafu kumbukeni kwamba hii ni hospitali. Nimwambia mgonjwa anatakiwa apumzike. Lakini pia mnatakiwa mtambue kwamba hii ni hospitali. Hii sio sehemu ya kupiga story. Tafadhali, nendeni nje.
Sawa dokta, tumekuelewa.
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi. Kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Kwani mimi kwake yeye nilikosea nini?
Naomba mniambie Shem, ni kitu gani kilitokea mpaka kufanya Steve awe katika hali kama ile?
Shemeji bwana, ujue